Omba juu ya biashara, usiombe umepaniki. Tulia. Unajua hata dunia inajicheka shauri ikasema usifanye maamuzi yoyote wala usiwahi kuongea ukiwa umefurahi sana au umekasirika sana au umehuzunishwa sana, kwa sababu yote yatakusababisha ukosee. Pata utulivu. Unakumbuka Yesu ndani ya boti, mawimbi yanasukasuka boti, mwanaume amelala. Kina Petro anamwaga maji mpaka wameishiwa nguvu, mwanaume amelala kwenye sheti. Wanapotaka kuzama wanamwendea hivi. Sio kitu kwamba sisi tunaangamia, ndio yale maombi. Bwana uko wapi Mungu?
Ulioni Baba umeniacha.
Hayajibiwagi ndugu yangu ya hivyo. Huo ni mpasho.
Baba, hivi kuliko unaniona naangamia. Na jana nimedundwa, mwili wote unauma. Baba umekaa mbinguni, kwa nini mimi? Na watoto yameharibika. Fika na wenyewe wanakuja kesho.
Mungu angalia. Yesu akainuka naye akawapa dozi. Hivi imani yenu iko wapi? Unajua anaposema imani yenu iko wapi, maana yake ni hii hapa. Mbona hamna uhakika na mimi? Mbona hamtarajii mimi kufanya jambo? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mbona hamtarajii? Halafu mnahangaika peke yenu, mimi nimelala. Niliwapa mfano hapa, mtu mmoja kwenye ndoto yuko na gari yake anasafiri, kamkuta Yesu barabarani akamsimamisha. Sasa nasemaga nasimama mlangoni nabisha. Utafikiri yeye ndio mwenye shida, kumbe matatizo ni yako. Jamaa akamwambia Yesu, nakuachaje barabarani? Ingia kwenye gari tutembee. Yesu akaingia akakaa hapo akafunga mkanda. Jamaa akaendelea kuendesha gari. Kilomita 2 gari ikapiga mzinga. Hoi! Ilipotulia jamaa akamgeukia Yesu, nimekubeba njiani. Wakati sijakubeba sikupata ajali. Nimekubeba Yesu. Gari inapinduka na wewe umo. Yesu akamwambia, ulifanya vizuri mno kunibeba, lakini shida ni moja, usukani ulibaki nao wewe. Ungenikabidhi na usukani, hakuna kona ingetuangusha. Maana dereva ni mimi mwenyewe. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Petro anaelekea kwa Yesu akaanza kuangalia mawimbi na kukumbuka Tomaso alinionya, boti yuko mbali, Yesu yuko mbali, niko mwenyewe. Akaanza kuzama. Mwachie usukani Yesu ili usizame. Tomaso akaanza, si niliwaambia kuna vielele vingine mimi sivifanyagi mwanangu. Hayo mambo ya juu ya maji mwachie yeye Yesu. Sisi wengine wanangu, Mungu katuumbia boti. Wale ambao wanasema ukoo wetu hatuzaagi, ukoo wetu hatuolewagi, ukoo wetu ni masikini, kuanzia babu kwa mababu. Mimi nakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Usiangalie historia ya ukoo, usiangalie wazazi walishindwa maeneo gani. Wewe unaenda kutoboa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule tu aliyenielewa, piga kelele kwa Yesu Masia.
Yesu anamwambia jamaa, usukani ulibaki nao wewe. Kwa lugha nyingine, ulijiamini wewe kuendesha mambo kuliko kuwa na uhakika wa mimi kuendesha mambo yako. Tukijua kwamba hata hii pumzi tunayoivuta na kuiingiza ni yeye Mungu ambaye ndo anatufanya hivyo. Maana hapa kila mtu ukimwambia vipi, anambia kesho nitakuja, ana uhakika utafikiri pumzi ya kwake. Mwanangu, wiki ijayo tutaenda Dar, nitafanya issue 1 2 3, alafu huu mwisho wa mwezi tutarekebisha hiki na hiki na hiki. Nani alikwambia unafika? Au unabisha ufe sasa hivi? Lakini una uhakika wa uhai huo. Mungu ndicho ambacho anakitaka kwenye mambo yako mengine yote. Uwe na uhakika, uwe na matarajio. Katikati ya dhoruba tulia, Mungu atakupa hekima itakayokuvusha. Ukitulia, Mungu anaona kuna utulivu, kuna matarajio, ndipo Mungu anasema na wewe. Na ndio maana hata sauti ya ndani ya Mungu ni ya upole na ya utulivu. Sasa inahitaji mtu pia anaye concentrate, ambaye ni mtulivu pia, hata katikati ya shida. Usikurupuke kufanya maamuzi, pata muda na Mungu na unaenda kutoka, na wengine watakuja kujifunza kwako. Eh bwana, ulitokaje ndugu yangu kwenye hii hapa? Yule tu aliyenielewa, hebu aseme amina. Usipoteze mwelekeo wako. Elisha anaitwa na Mungu kutumika. Eliya anaenda na koti lake anamrushia Elisha akapokea ile koti, ile manto, na akajua kwamba sasa hivi sitaki kuendelea na biashara. Alikuwa tajiri, ni mtu anamiliki mashamba na ana trekta zake za kulima, alikuwa na hela sio kawaida, tajiri. Jozi 12 za ng'ombe, maana yake kwa leo ni trekta 12. Ekari ngapi analima huyu jamaa? Hakuwa mtu mdogo. Alipojua ameitwa akauza kila kitu, alafu akamfuata Elia. Miaka yote aliyotembea na Elia hakuwahi kupewa hata nafasi ya kutabiri kusema Bwana asema, na ndio anatakiwa kuachiwa ofisi. Na siku Elia anaondoka akamwambia Elisha, hey, hebu kaa hapa kidogo. Mungu amenituma niende Betheli, kaa hapa. Na Elisha ameshapata ufunuo kwamba akienda harudi, lakini jamaa amemwambia kaa hapa, na yeye ndio nabii wa kupokea ofisi, alafu unaniambia nikae hapa, alafu unaenda kunyakuliwa, unaondoka hurudi. Hivi kwani mtumishi ni haki hiyo? Unaniacha hivi hivi kwa kunidanganya kabisa kwamba unarudi, kumbe ndio unaenda. Manabii wengine wakamwendea Elisha wakamwambia, una habari kwamba bwana wako anaondolewa leo na asiye bosi wako? Kwa mitazamo miwili ambayo mimi niliipata. Mtazamo wa kwanza, kielele kikuishe. Umeacha biashara, umeingia kwenye huduma na jamaa leo anaondolewa, imekula kwako. Wa pili, bwana yeye, jamaa anaondolewa, sasa wewe ndio nabii mkuu. Elisha akawaambia wote, ninajua, nyamazeni kimya. Mtu aliye na ndoto huwa yuko kwenye focus ya ndoto yake na wala sio maneno ya pembeni. Fika Betheli, Mungu amenituma mpaka Yeriko. Elisha anamwambia Elia, wala amwambii kwamba mtumishi wa Mungu, uongo wa pili huo. Anamwambia tu Bwana, kama roho yako iishivyo na wewe uishivyo, sitakuacha. Yeriko. Mungu ameniambia niende Yordan. Mtumishi wa Bwana, kama roho yako iishivyo na Mungu aishivyo, sikuachi. Wana wa manabii na wengine wambea wanalipaga gharama ya kufuatilia mambo yasiyowahusu. Yaani wameondoka naye Betheli, Yeriko mpaka Yordani, wana wa manabii wanalipa nauli ili wapate umbea mtaani. Kuna mtu anaamka asubuhi, shosti yuko wapi? Anamaliza bando kuulizia, bwana huna umbea? Mimi mwenzako hapa sijacheka leo. Mimi nakwambia mgeukie mwanamke mwenzako, kama amenuna nimegusa mahali pake. Hebu angalia usoni, kama mashavu yamening'inia nimemgusa mahali pake. Mwambie jirani yako usiuache umbea, unanunia nini? Fika Yordan, rabasaka. Elia anamwambia Elisha, tunavuka dogo, umevumilia sana. Akatoa koti. Pa! Yordani ikaachia. Elisha akasema, ai, wewe jamaa, ndio maana nimepatana na wewe. Wana wa manabii lazima, bana hiyo kali hiyo, hiyo ya viwango hiyo. Hiyo ufikii mtu hiyo. Wanajadili kule, mchezo unachezwa na wengine kama ambavyo unashabikia Barcelona, yani kama wale ameko pale angeijaza. Wakavuka Yordan. Elia akasema, dogo, nilikuwa sikudanganyi. Nilikuwa nakupa mtihani nikuone una uhakika na una matarajio na unakamatana nayo. Sasa kwa sababu umefaulu, omba chochote. Kuna watu wanasema, Mungu ni jamani, niombe lolote. Una uhakika? Mungu ni kama kila ambaye upewa, una matarajio mama. Elisha akasema, hivi hapa niombe gari tatu nini hapo? Kali. Au nyumba, mara nyumba vingine wote vinakujaga, maana imeandikwa karama ya mtu hufanya mlango kwake. Akasema mimi nataka tu kile ambacho kinakusababisha utende miujiza hii, ile anointing, upako, nataka maradufu ishuke juu yangu. Elia akafunga breki. Akasema, dogo, mimi nilifikiri utaomba vyombo vya injili. Umeomba kitu cha hatari. Sasa hiyo ndugu yangu hata haitoki hivi hivi. Ukiniona ninapoondoka umepokea. Elisha akasema, kuona tu tangia tumeanza safari vituo vyote vitatu ninaona mwanangu hapa, mimi na wewe wana wa manabii. Elisha tulia na jambo langu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Inawezekana majirani wanakucheka kwamba ndoa yako inapukutika. Usivutwe na kelele za majirani. Wewe focus kwenye ndoa yako, una jambo lako na Roho Mtakatifu, maana anaenda kutenda muujiza. Hai. Elia, usafiri wa mbinguni ndugu yangu, waga kunaga cha break alafu oya wale wa mbinguni hakuna. Waga ni tu umeshaenda. Umepanda saa ngapi? Unashangaa tuko kwenye siti na umepigwa na mkanda. Ili ufya. Elisha akasema, hey!
Nimekuona mzee. Hakuna hiyo haitoshi. Anaweza siamini kama nimemuona.
Na gari uliyopanda nimeiona,
Hakuna labda anaweza siamini Unajua maana yake nini?
mpaka wapanda farasi na dereva nimemuona na suti ya kijani.
Elia ndani ya gari ya kisulisuli akasema, malaika funga breki kidogo ndugu yangu. Kuna ahadi niliacha duniani. Kachomoa koti karushia dirishani, sijui kuna dirisha. Elia koti likatua. Pa! Akasema wasalimie Musa na Elia, wasalimie Musa na Yeremia na wengine mbinguni. Mimi na jambo langu la kufanya duniani.
Amepokea alichokitaka. Kuna mtu unaenda kupokea unachokitaka. Na anasema kuna mtu unaenda kupokea unachokitaka. Kama wewe ni mmoja wao, sema amina yenye afya.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.